Kiongozi huyo wa mbio za Mwenge wa Uhuru amesema hayo mjini Kibaha wakati akizindua mradi wa ukumbi wa kisasa wa mikutano wa Destiny uliogharimu shilingi milioni 500 huko Kwamatiisi mjini Kibaha, na kusema ni vyema taasisi hizo wezeshi zikaweka mazingira rafiki ili kuendelea kuwavutia wawekezaji wengine na kuongeza uchumi wa mkoa huo.
Sisi tunawashukuru na kuwapongeza hawa watu wa Destiny Hall kwa kuona mazingira hayo na kuona fursa hiyo ya uwekezaji ndani ya mji wetu na kujenga ukumbi huu mkubwa na mzuri kabisa wa kisasa wa mikutano na sherehe mbalimbali. Na tunaendelea kutoa wito kwa wawekezaji wengine waje Kibaha mjini hapa, waje wafanye uwekezaji. Taasisi wezeshi zote za uwekezaji na ufanyaji wa biashara lazima zifanye kazi kwa kushirikiana ili wawekezaji na wafanyabiashara hao wasipate shida.
Naye mkuu wa wilaya ya Kibaha Nickson John amesema halmashauri ya mji wa Kibaha ndiyo kitovu cha mkoa wa Pwani ambapo hupokea wageni wengi, hivyo uhitaji wa huduma hiyo ni mkubwa na wenye tija, hivyo mradi wa ukumbi huo utaweza kukuza uchumi.
Kwa hiyo uhitaji wa huduma kama hii ni mkubwa na ni uhitaji wenye tija, na tunashukuru kuona kwamba tumepata mwekezaji amewekeza ukumbi huu, ni ukumbi mkubwa wa kisasa, lakini kuna ukumbi mdogo pia tumeanza kuutumia, lakini bado hawajaumalizia.
Kwa upande wake, mmoja wa wawekezaji wazawa ambaye ni mkurugenzi wa Destiny Hall amemshukuru kiongozi huyo wa mbio za Mwenge pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwekea mazingira wezeshi katika uwekezaji.
Tunatoa shukrani zetu kwa Mama Samia Suluhu Hassan aliyeweza kutuwezesha sisi wafanyabiashara na kutupa fursa mbalimbali katika kujiendeleza, hasa sisi vijana. Kwa pia nawahamasisha vijana wenzangu, msilale, amkeni.
Mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2024 zimeweza kutembelea miradi ya kimaendeleo 15 ambayo imegharimu kiasi cha shilingi bilioni 3.2.